Naam, dude linaanza pale pale ambapo tulikuwa tumeishia, na kama bado hujatazama sehemu ya kwanza ya picha hii, basi ni vyema haraka iwezekanavyo uende ukaitazame, kwani kupitia sehemu ya kwanza tuliweza kujifunza mambo mengi sana, ila kupitia sehemu ya pili tutaenda kujifunza tena. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, chini ya video hii kuna maandishi yameweza kuandikwa neno subscribe. Ni vyema kuweza kuyabofya hayo maandishi. Nadhani moja kwa moja ni watupe kwenye kichupa chetu. Tunamwona mshikaji Patrick alikuwa akifanya usafi, yani anailemba nyumba vibaya mno, mpaka dadake alikuwa akimshangaa na alimuomba amsaidie, lakini mshikaji ilikuwa ni ngumu kumkubalia kwa sababu kuna namna siku ya leo alitaka aitengeneze nyumba yake kuwa special dhidi ya bidada Tayo. So mshikaji hakutaka mtu yoyote amsaidie, kwani aliamua kulibeba hili jambo yeye kama yeye. Nadhani wasela wa magetoni tunalielewa hili jambo. Siku demu anakuja, wauni huwa wanasafisha geto vibaya mno, yani wanalilemba kinomanoma na huwa hawahitaji msaada kabisa. So ni kama mshikaji tu Patrick anachokifanya, na muda si punde huwezi kuamini kwamba bidada alitimba hapo, na mdogo wake na Patrick ambaye anakwenda kwa jina la Sandra aliweza kumfungulia mlango pale. Mshikaji alikuwa akichekacheka tu muda wote, yani furaha ilikuwa imezidi kipimo, kwa sababu hakuweza kutarajia kama bidada Tayo angeweza kufika hapa nyumbani kwake. Basi mshikaji aliweza kumkaribisha pale na aliweza kumwambia kwamba weka hapo, alafu then mimi nikakuchukulie kinywaji. Basi huwezi kuamini kwamba mapenzi yalikuwa ni moto moto kati ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Patrick pamoja na bidada Tayo. Mapenzi yalikuwa ni moto moto, akawa wanaangalia TV pamoja, wanaenjoy. Yaani kiujumla maisha yao yalikuwa ni mazuri vibaya mno. Huwezi kuamini kwamba ni yule Tayo ambaye alikuwa akimchukia mshikaji na kuweza kuambatana na mwana Foma, lakini huwezi kuamini kwamba Foma kwa sasa hivi hayuko kabisa kwenye moyo wa Tayo, na sasa hivi Tayo moyoni mwake amesimama mshikaji Patrick. Basi mwamba alikuwa akiitumia nafasi yake vizuri kinomanoma, akawa anamtoa mtoto wa kike kwenda kumpeleka sehemu mbalimbali kumtembeza, na huwezi kuamini wakawa wanapika pamoja. Na siku leo mshikaji alikuwa amepika chakula kitamu sana na akaweza kumpa bidada aweze kuonja pale, na bidada alivonja akaona mbona chakula kibaya bana. Mshikaji alivonja akakuta mbona ni bie. Yani bidada alikuwa akimtania, kama unavyoelewa tena masuala ya mapenzi, mapenzi waga na kuga na manchonjo fulani hivi. So bidada alikuwa akiongeza chumvi juu ya mahusiano yao kati yake yeye pamoja na Patrick. Basi bana, chakula kilipoiva basi wakawa wanakula kwa pamoja. Kiujumla mapenzi yalikuwa ni motomoto kati ya mshikaji Patrick pamoja na Tayo. Huwezi kuamini kwamba Tayo alishindwa kabisa kuvunga na hili jambo, alikosa kaba bana, kaenda kumsimulia rafiki yake kila kitu kinachoendelea katikati yeye pamoja na Patrick, na aliweza kumwambia kwamba kwa wakati huu nipo in love, yani napendwa kinomanoma, mshikaji ananikea isivyo kawaida. Yani huwezi kuamini kwamba huyu mwanaume ananipa mapenzi ya kufa mtu, yani ananichanganya mpaka najihisi ndo kwanza niko kwenye penzi la mwanzo mwanzo, yani kama vile ndo naanza kupenda hivi. Rafiki yake akawa anacheka pale na kuweza kumwambia kwamba najua umependa, ila najua huwezi kumsahau Foma bana, kwa sababu namna mlivyokuwa mkipendana najua huwezi kumsahau. Bidada kashtuka, Foma? Yani bado unamzungumzia Foma tu kwenye mazungumzo yetu muhimu? Huna kitu kingine cha kukizungumza zaidi ya Foma? Foma ni mwanaume ambaye nisha mkanseri kabisa kwenye maisha yangu kutokana na vitu ambavyo aliweza kunifanyia. Hawezi kunifanyia ukatili kama ambao alikuwa amenifanyia. Mimi moyo wangu kwa sasa hivi umehamia kwa Patrick bwana. Rafiki yake akawa anacheka, alafu then akawa anamtia moyo na kuweza kumwambia kwamba mimi napenda juu ya maendeleo yako, pia napenda juu ya mahusiano yako. So sijari kumuulizia Foma, nilikuwa nahitaji tu kujua kwamba je, bado unampenda au ndo umeamua kuzama moja kwa moja kwa mshikaji Patrick. Lakini bidada hakuna majibu ya kuweza kumpa, alikuwa akimwangalia tu pale. Tukirudi upande wa pili, Patrick pamoja na bidada Tayo, mapenzi yalikuwa ni moto moto, na kama unavyoona walikuwa wakicheza bao hapa, lakini mshikaji alikuwa mwizi vibaya mno, kwa sababu anajua bidada alikuwa hajui kucheza vizuri, so alikuwa akimuibia pale, lakini bidada alikuwa akimshtukia mara moja moja, acha kuniibia. Mshikaji akawa anacheza naye tu pale. Basi bana, baada ya michezo mingi mshikaji kaweza kumshika mkono pale na kuweza kumwambia kwamba nashukuru sana kwa kuweza kukaribia kwenye ulimwengu wangu wa mapenzi, alafu then akawa anambusu pale huku anamwambia kwamba nakupenda sana. Lakini bidada aliweza kumwambia kwamba mimi nadhani niweze kukushukuru wewe hapo kwa sababu umeweza kunifuta machozi. Kwa sasa hivi kila siku niko happy na enjoy na mapenzi yangu. Nashukuru kwa kuweza kuja kwenye maisha yangu. Na kilichofuata ni hiki hapa.
Huwezi kuamini Sandra alikuja kutokea pale na akawa amewaharibia vibe lao, lakini aliweza kuwasifia na kuweza kumwambia kwamba kiukweli mmeweza kuendana vibaya mno, najisikia happy kuwa karibu na nyinyi. Alafu then kakateleza pale. Bidada aliweza kuzungumza kwamba mdogo wako mcheshi, alafu mbona kama anaongea sana hivi, lakini mshikaji hakutaka kumjibu. Alichokifanya kamkisi pale, na lile kisi alikuweza kuishia kwenye coach pale sebleni. Mshikaji aliweza kuzama naye mpaka chumbani, na kilichofuata ni hiki hapa. Watoto fumbeni macho. Basi bana, tukirudi kwa mwanetu Tayo, alikuwa akiwaza tu kwamba hivi niko sahihi, nilichokifanya niko sawa, kwa nimeamua kuchagua upande wa pesa na kuachana na upande wa mapenzi, hivi niko sawa kweli? Yaani mshikaji alikuwa akiwaza vibaya mno kutokana na jambo ambalo amelifanya. Kiukweli kaweza kufanya jambo baya sana tena sana, yaani kaukatili moyo wake yeye mwenyewe kwa mikono yake, eti kwa tamaa ya pesa. Kaweza kuacha uba zito ambalo alikuwa nalo kwenye mikono yake na akaamua kukumbatia pesa, ambayo siku zote pesa huwa zinapita, yani pesa haidumu milele, lakini mapenzi huwa yanadumu maisha. Lakini mshikaji kaamua kuchagua pesa na akaachana na mapenzi. Ona sasa pesa zimekwisha, amekuwa na mawazo ya kufa mtu, na muda huu akaanza kufikiria juu ya ubaya. So akaona isiwe kesi, kwa nini niweze kuutesa moyo wangu na kuweza kuusumbua? Akaamua kumtwangia mnara pale, lakini kwa bahati mbaya wakati wamelala wawili hawa, mshikaji aliweza kuona simu ambayo ilikuwa ikipigwa na mwana Foma. Alichokifanya aliikata na kuweza kuiweka mbali kwa sababu ilikuwa ikiwapigishia kelele. Na palivyokucha mshikaji akaweza kumwambia dada yake kila kitu, kwa sababu dadake amekuwa akizijua siri nyingi sana za mshikaji. Pia dadake anajua kabisa kwamba mshikaji aliweza kumpata bidada Tayo kupitia pesa dhidi ya kuweza kumuonga mshikaji Foma. Na kwa maana hiyo Patrick alikuwa akimwambia dadake kwamba siku ya jana Foma aliweza kunipigia simu, nina mashaka huenda Foma anaweza kumwambia kila kitu Tayo na mwisho wa siku penzi likaharibika. Basi dadake aliweza kumshauri pale na kuweza kumwambia kwamba ni vyema ukamwambia kila kitu Tayo, ili mradi yule mshikaji akija kumwambia basi awage tayari ameshachelewa. Lakini mshikaji ilikuwa ni ngumu sana kuweza kufanya hili jambo, hata ungelikuwa ni wewe, ni ngumu sana kwenda kumwambia mtu kwamba mimi nimeweza kukupata wewe kwa sababu ya pesa, yani niliweza kumuonga mtu mwingine ili mradi niweze kukupata wewe. Yani kwa mfano hata wewe eti mtu amuonge ex wako ili mradi hawezi kukupata wewe, so lazima uweze kumuhisi vibaya kwamba huyu mtu hawezi kuamini kuhusiana na upendo, alafu then anaamini kwamba pesa ina nguvu kuliko chochote. Lakini ilikuwa ni raha sha mshikaji, nguvu ya upendo iliweza kumsukuma aweze kufanya kitu chochote ambacho anaona ni sahihi kwa upande wake. Tukirudi upande wa pili, basi mapenzi yalikuwa ni moto moto kati yake pamoja na bidada Tayo, na siku ya leo aliweza kumwambia kwamba nina jambo kubwa sana nahitaji niweze kukwambia. Bidada akaweza kumwambia niambie tu. Basi mshikaji kabla ya kumwambia aliamua kumbusu pale na akaanza kumwambia kwamba kiukweli mimi pamoja na Foma tuliweza kushirikiana ili mradi mimi niweze kukupata wewe. Bidada akashtuka kwamba he, yani wewe na Foma mmeshirikiana mimi nije kwenye mikono yako kivipi? Mwamba ndo kaanza kumuelezea pale kwamba nimeweza kumpatia zaidi ya naira milioni 5 ili mradi niweze kukupata wewe, na ile milioni 3 nimemuonga kwa sababu akuache wewe, alafu na naira milioni 2 ni kwa sababu ya kazi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba wewe unakuja kwenye mikono yangu. Tayo kashtuka pale mshikaji, no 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 no, usinisi vibaya bana, kwa sababu mimi sijafanya kwa ubaya, sikuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya hiyo, kwa sababu mimi nilikuwa na kuhitaji zaidi ya kukuhitaji. So nilichokifanya nikaamua kufanya hivyo kama nilivyofanya, lakini sio kwamba mimi nilimfuata na kuweza kumwambia kwamba nimpatie hizo naira milioni 3 alafu akuache raha sha. Yeye ndo alikuja na hiyo ofa, kwa sababu mimi nilipoona kwamba wewe unitaki, hutaki kuniona, hutaki hata kunisikia, nilichokifanya nikaamua kumtafuta mtu ambaye ni wa karibu yako ili mradi aweze kunisaidia kukupata wewe. So nikatafuta mtu yoyote wa pale mtaani, na kwa bahati mbaya ndo nikakutana na huyo mpenzi wako, na ombi langu kwake lilikuwa ni kunisaidia mimi kuweza kukupata wewe, lakini mwisho wa siku akaja na wazo jipya na kuweza kuniambia kwamba yeye ni mpenzi wako, alafu then kaweza kuniomba niweze kumpatia naira milioni 3, alafu then yeye ataachana na wewe. So kila kitu kilikuwa ni juu ya mpango wake yeye, haikuwa mipango yangu kabisa. Lakini licha ya mshikaji kuweza kujielezea kwa ukubwa kiasi hiki, lakini bidada alikuwa ni mgumu vibaya mno. Aliweza kuzungumza maneno ya uchungu vibaya mno na kuweza kusema kwamba hii dunia inatakiwa tu nieleze kwamba ni kitu gani kikubwa ambacho nimeweza kuifanyia, kwa sababu nilitarajia kwako nitaweza kupata tulizo la moyo, kumbe nimekuja kwenye Zaidi ya yule wa mwanzo. Mimi siwezi kuishi na mwanaume ambaye ametumia pesa kunipata mimi, kwamba umeninunua au sio? Yaani kwa maneno mimi ni kama bidhaa umeninunua. Siwezi nikaishi kwa mwanaume ambaye ametumia pesa na sio upendo kuweza kunipata mimi. Basi bidada akawa anateleza pale. Huwezi kuamini ni kwamba mshikaji alitumia njia nyingi za kumshawishi bidada aweze kumsamehe kwa sababu yeye alijiona yuko sahihi, lakini bidada alikuwa na moyo mgumu kwa sababu mshikaji alitumia njia mbaya ya kuweza kumpata yeye, kwani aliweza kutumia pesa kuweza kumuonga bwanake ili mradi aweze kuachana naye, ili mradi aweze kumpata yeye. So haya mapenzi yamepatikana kwa sababu ya pesa, na ni kweli bidada yuko sahihi kwa sababu mapenzi ambayo huwa yanaanza kwa pesa huwa hayadumu bana, maana pesa ikisha na mapenzi huwa yanaisha, lakini upendo ulioanza kwa upendo ni ngumu sana kuisha kwa sababu unakuwa umeanza na upendo, utaendelea na upendo na kila kitu kitaendelea kwa upendo. So ni funzo kubwa sana ambalo limeweza kujitokeza hapa katikati. Kwa maana hiyo huyu bidada yuko sahihi kuweza kumchenjia mshikaji kutokana na kitu ambacho alikifanya. Basi bana, mshikaji alifeli kuweza kumzuia bidada na bidada aliteleza pale, na bidada moja kwa moja kamfuatia mwamba Foma na kuja kumpa vidonge vyake. Kiukweli wewe ni mwanaume mwenye roho mbaya zaidi ya shetani. Nimepitia mambo mengi sana lakini sijai kumuona mwanaume shetani kama wewe. Ulikosa nini kwangu? Kitu gani kibaya ambacho mimi nimekufanyia kwenye maisha yangu mpaka uweze kunitenda kiasi hiki? Umeninyima amani kabisa kwenye maisha. Mbona tulikuwa sawa? Lakini mshikaji alikuwa akimuomba pale msamaha bidada na kuweza kumwambia kwamba kila kitu nimekifanya kwa sababu ya ugumu wa maisha. Unadhani mimi ningefanya nini? Nilikuwa sina hata mia, maisha yangu yalikuwa ni magumu na hata mwelekeo wa maisha yangu ulikuwa ni mbaya. Bidada kampiga kofi alafu kamwambia maneno ya uchungu kwamba nakuchukia. Yaani nakuchukia, naomba ukae mbali na mimi. Alafu kampiga na pochi pale, alafu alichokifanya akateleza pale. Alivyorudi ofisini akamsimulia kila kitu rafiki yake, na rafiki yake hakuwa na cha kumsaidia kwa sababu haya ni mapenzi bana. So alishia kumtia moyo pale. Siku ilivyopinduka, siku nyingine mshikaji Patrick kaja kwa sababu ya kumuomba msamaha, lakini bidada alikuwa mgumu sana kwa sababu hakutaka kabisa hata kuongea na Patrick kwa sababu alimuona ni mwanaume ambaye hafai. Na mshikaji alikuwa akimbembeleza bidada Foma, akaweza kumwambia kwamba naomba kila kitu kiishe. Kiishe? Hakuna kitu kinachoisha hapa. Mapenzi unayanzisha kwa pesa. Yaani mimi unaninunua. Unaninunua ili nikupende au sio? Yaani umeniharibia mahusiano ambayo yalikuwa yamenyoka, nikajua labda mpenzi wangu kaniacha. Nilijiuliza kwa nini mshikaji amebadilika, kumbe ni kwa sababu ya pesa zako. Eti kwa sababu ya naira milioni 3 ndo uweze kubadilisha maisha ya watu. Kwa nini watu wenye pesa mna roho mbaya kiasi hichi? Mshikaji akawa anamuomba msamaha kwa naomba unisamee bana, kwa sababu mimi kila kitu nilikifanya kwa upendo, sikufanya eti kwa sababu nataka nioneshe uwezo wa pesa kuweza kufanya kitu chochote. No, mimi nilifanya kwa sababu ya mapenzi. Na mbona nilikwambia kila kitu kwamba sikufanya kwa sababu ya kukuachanisha na mpenzi wako, lakini mpenzi wako yeye mwenyewe ndo aliamua kila kitu kiishie hapa. Yaani huwezi kuamini kwamba mshikaji alibembeleza na kubembeleza, lakini bidada alikuwa na moyo mgumu vibaya mno, hakutaka la kusikia wala la kuona wala lolote. Yaani anachokijua yeye ni kwamba hawezi kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye aliweza kutumia pesa kumnunua, kwa sababu aliweza kumfananisha na malaya. So mshikaji alikuwa akimbembeleza hapo, lakini muda si punde mwamba akaja Foma pale na aliweza kumtimua na kuweza kumwambia kwamba nakupa onyo, kaa mbali na mpenzi wangu. Lakini bidada akaweza kuingilia kati kwamba mpenzi wako, yani bado unapata tu ujasiri wa kuniita mimi mpenzi wako, yani nakuchukia, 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 alafu nakuchukia tena. Mshikaji alikuwa akibembeleza pale, lakini bidada alikuwa na moyo mgumu wa kutaka kusikia jambo lolote. Foma alikuwa akimbembeleza bidada pale na kuweza kumwambia kwamba naomba unisamehe, kiukweli mimi siwezi kuishi bila wewe, nakupenda wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Lakini Patrick aliingilia pale, acha uongo, ni kwa nini unamdanganya mtoto wa kike? Uliweza kuniambia kwa mdomo wako kwamba umpendi na umemchoka na uko radhi kabisa kuweza kuchukua naira milioni 3 uweze kuniachia mimi. So wewe ulizungumza hivyo. Foma alimwangalia kwa sura ya kikatili vibaya mno, huku moyoni alikuwa akisema kananichokoza. Alichokifanya alimgonga ngumi, yani ugomvi ulikuwa kufa mtu, lakini Tayo alishindwa kuweza kuzuia ule ugomvi kwa sababu ni ugomvi wa vidume viwili ambao vilikuwa vimeshiba kinoma noma, vimekula nguna ya kufa mtu, vimeshiba kinoma noma. Mshikaji baada ya kuweza kutembezewa mtimbo aliweza kurudi nyumbani, alikuwa akilia tu maumivu. Eyo, ui, ai. Yani alikuwa akilia vibaya mno, na dadake alikuwa akihusika kuweza kumbembeleza pale, lakini mshikaji ilikuwa ni Ngumu juu ya maumivu makali, alikuwa akilia tu pale, na dadake aliweza kumwambia kwamba inatakiwa ujikaze, wewe ni mwanaume bwana, lakini mshikaji alikuwa akimwambia kwamba wewe hujui maumivu ambayo mimi ninayapitia. Na tukirudi upande wa pili, tunamuona mshikaji Foma alikuwa akimbembeleza bidada kwa sababu ameshagundua juu ya makosa ambayo aliyafanya, lakini huwezi kuamini kwamba alichelewa kwa sababu kwa wakati huu Foma hawezi kumpenda tena. Ni ngumu sana kuweza kumpenda mtu ambaye anaweza kuiuza thamani ya mtu mwingine. So mshikaji alilamba pakavu bwana, kwa sababu alitaka vyote, alitaka mapenzi na alitaka pesa, lakini cha ajabu alikosa vyote. Kuna muda inabidi ukubali kupokea kitu kimoja kati ya pesa ama mapenzi, kwa sababu kuna muda Mungu anaweza kukupa pesa alafu akakunyima watu wa kukupenda. Yaani ukawa na pesa mingi, ukawa na kila kitu kinachokuzunguka kizuri na cha thamani, lakini ukakosa mtu ambaye anakupenda. Na kuna muda unaweza ukawa hauna pesa, hauna chochote, kapuku tu, lakini ukawa na watu wengi sana ambao wakawa wanakupenda, au ukawa na mtu mmoja ambaye akawa anakupenda. So ukipata mtu mmoja ambaye anakupenda, hakikisha unamsimamia kinomanoma, na ukipata pesa basi hakikisha unazitumia kwa uzuri zaidi, kwa sababu Mungu hawezi kukupa vyote. So kama Mungu ameweza kukubariki, una pesa na una mtu ambaye unampenda, basi hakikisha kwamba unavilinda, kwa sababu siku zote unachokipata wewe basi kuna mtu anakikosa. So mshikaji alikuwa na huzuni pale, na Tayo alirudi na kuweza kumwambia kwamba naomba utoke ofisini kwangu kwa sababu nataka kufunga. Na mshikaji hakuwa na namna, alichokifanya alikuwa akitoka kinyonge pale. Basi bana, huwezi kuamini kwamba bidada Tayo aliweza kurudi kwenye kasri la mshikaji Patrick, na Patrick akawa anajaribu kuweza kujieleza mbele ya bidada na kuweza kusema kwamba kiukweli, shh, naomba usiseme chochote. Siku ya leo msemaji nitakuwa ni mimi. Kila kitu kimepita sasa. Najua kila kitu kimepita, lakini mimi nimekosaje?
Nimesema usiseme chochote kwa sababu utanifanya nitalia tena. Kiukweli mimi nakupenda sana.
Yaani bidada alitililika pale na moyo wake kaufanya mwepesi na mweupe mbele ya mshikaji. Yaani hapa kinachozungumza ni upendo wa dhati, haizungumzi pesa hapa. Basi bidada alimwangalia mshikaji kwa hisia kali na mshikaji kamwangalia bidada kwa hisia kali, na kilichofuata ni hiki hapa. Basi bana, kama kawaida dadake na mshikaji ni mzee wa mafumanizi, yani kila hawa wawili wakipiga busu yeye anakuwa ni shahidi namba moja. Basi aliweza kuambia kwamba swali swali, afu akawa anateleza. Wamba walicheka pale, alafu then wakaendeleza walipoishia, yani hawakukatisha kabisa, yani ilikuwa kama ni half time, alafu then game likaendelea. Basi bana, tukirudi siku nyingine tunamwona bidada Tayo alikuwa akiamka hapa na mshikaji alikuwa akitabasamu kuweza kumwangalia bidada anapoamka. Bidada akaweza kumwambia kwamba
bana, unaniangaliaje nikiwa natoka kuamka?
Licha ya yote bidada alikuwa na furaha ya kufa mtu, so akawa ana enjoy pale. Lakini katika moja na mbili ile anatazama mikono yake, anakuta kwenye mkono wake kuna pete, na ile anadua pale, mshikaji kanyuka goti na kuweza kumwambia kwamba do you marry me? Oh my God. Ushawahi kuona mtu anamvalisha mtu pete alafu ndo anamwambia do you marry me? Je, huyo alivalishwa pete unadhani atakubali au atakataa? Na je, akikataa atavua pete au itabaki mkononi? Hili ni swali ambalo tunajiuliza, na bidada kichwani kwake alibaki amedua pale. Yaani mshikaji kafanya kitu ambacho hakuna mtu ambaye aishawahi kufanya. Yaani unamvalisha mtu pete alafu ndo unamuuliza kwamba je, tutaoana ama la? Basi bidada hakuwa na la kuzungumza kwa sababu tayari pete iko mkononi. Kilichobaki ni yeye kuitika pale. Aliweza kusema kwamba yes of course I'm ready. Basi mshikaji alifurahi vibaya mno na ikabidi alala kwenye mapaja ya yule bidada, na kuanzia hapo wakawa ni wachumba rasmi. Na mshikaji alikuja kumuoa bidada na mapenzi yalikuja kuwa ni moto moto, familia yao ilikuja kuwa kubwa zaidi. Tukirudi upande wa mshikaji, yeye aliendelea kucheza kamari na uhuni kama wote, na pesa zote ambazo aliweza kupewa na mshikaji ziliisha. Kama unavyojua kwamba pesa ambayo unakuwa haujaipambania, alafu kuna baadhi ya watu wanakuwa wananungunika pembeni, haiwezi kadumu wala uwezo ukafanyia jambo lolote. So mshikaji aliishia tu kuimaliza, alafu then akabaki tu kuwa mtoto wa mtaa na mambo yakawa kama yale yale ambayo amekuwa akienenda nayo. Basi bana, huu ndio utakuwa mwisho kabisa wa hili dude letu, na kupitia dude hili nimeweza kujifunza mambo mengi sana, kwamba pesa ina uwezo wa kununua mapenzi lakini haiwezi ikanunua upendo. Na pia ukiweza kumpata mtu ambaye mnapendana, haijalishi una pesa na yeye hana pesa, ni vyema kuweza kuvumiliana, kwa sababu huwezi kujua kesho nini kina happen, kwa sababu kesho yetu hakuna mtu ambaye anaijua zaidi ya Mungu Peke yake. Mi nadhani kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, ni vyema ukasubscribe. Maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia yameweza kuandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata movie zetu. Pia ni vyema kuweza kulike video hii na kuweza kucomment, na kwenye comment yako utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi na maoni yako wewe ni yapi na mweze kujifunza nini kupitia movie hii. Na kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na biashara, namba ni ile ile ambayo iko juu upande wa kushoto, 0755660003. Mimi ni yule yule Genius Sauti ya Simba, na hii ni Genius Swahili Movies. Iko hivi, kwa wale ambao wanakubali kazi zangu na kuweza ku appreciate, nimeweza kufungua account ya TikTok. So kitu ambacho unatakiwa kufanya, ingia TikTok na kuweza kusearch Genius Swahili Movies, alafu hakikisha unanifollow ili mradi uweze kupata update kila itwapo leo na kuweza kupata ratiba za ni lini na lini ambapo tutakuwa tukidropisha movie zetu. So ukitaka kupata ratiba zote utakuwa ukipata kupitia TikTok. Cha msingi ingia kwenye TikTok yangu ambayo inakwenda kwa jina la Genius Swahili Movies, alafu hakikisha unanifollow. Nichukue fursa hii kukuaga na kusema bye bye, asante na chao.